Takriban barakoa 200,000 zitatengenezwa na kundi hilo, hatua ambayo imewavutia wengi wakiwemo wasomi, wanabiashara na hata viongozi ili kuhakikisha unafaulu na kuwafaa wengi.
Muungano wa Wanagithunguri wametoa pesa ya kutosha kutengenezea kila mmoja wetu, na tutatengenezea kila mmoja wetu maski yake bila malipo yoyote.
Wakazi nao wakieleza furaha tele, huku wakihoji kupata ufahamu wa kutosha kuhusu umuhimu wa barakoa, baadhi wakiisifia kwani wamepata zilizo halali bila gharama, kinyume na hapo awali waliponunua bila kujali ubora, wakihofia kukiuka amri ya serikali.
Tukinunua tuna sanitize na tunaomba Mungu itusaidie, jua tuko tunajua beleni ni gani mzuri na ni gani mbaya, lakini kwa leo tumeelimishwa na tumepata zenye ziko halali.
Hatukuwa tumeelewa vile tutatumia maski, lakini kuanzia saa hii tumeelewa.
Ni kutokana na hayo sasa, baadhi ya viongozi wanapendekeza serikali kuidhinisha barakoa zinazotengenezwa na makundi tofauti vijijini kwa mwelekeo wa wataalamu, badala ya raia kutumia zile za wataalamu wa afya kuona ni ghali mno kwa mwananchi wa kawaida.
Surgical mask sio kitu unaweza osha. Tukitengeneza hii ya nguo ambaye tunaweka layers mbili ama tatu, itasaidia kwa sababu ni kitu tutaosha na keshoe utaifaa. Kwa hivyo kwa mambo ya uchumi, hii ndio ile inafaa kwa mwananchi wa kawaida.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wanaoendesha shughuli hizo wakikariri kunufaika hata zaidi licha ya kuchipuka kwa janga la COVID-19, kwani wamepata ufadhili unaowawezesha kukimu mahitaji yao ya kila siku na pia kuwa mstari mbele kuwasaidia wasio na uwezo na kukomesha kuenea kwa virusi vya Corona.
Nimenunuliwa machine nikakosa kazi, hata sikuwa na haja nayo, but yenye tu nilisikia hii chance nilikimbia tu.
Na wale watu wamesaidia, wametoa pesa, na kila siku zile mtu ameshona analipwa.
Kando ya jitihada ya serikali kuu na zile za kaunti katika vita dhidi ya COVID-19, wananchi vijijini hawajaachwa nyuma, kundi hili likijisatiti kuhakikisha wametegeza barakoa za kutosha ili kuwalinda wananchi. Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.